Wakati Tanasha anaachana na Diamond, kulikuwa kuna kaugomvi kokote kati ya wewe na yeye?
Na nani?
Na Tanasha.
Hakuna.
Kabisa.
Hakuna.
Ikawaje tena ukaanza kusema Tanasha tena alikuwa sio fundi, na yeye anasema kama yeye sio fundi ungeenda wewe basi.
Mimi ningeenda kufanya nini?
Kuonyesha ufundi kwa Chibu.
Ananikosea adabu.
Sasa ndio hivyo sasa, kwa sababu wewe ulikuwa unajuaje kama Tanasha ashughuliki?
Zile zilikuwa kama rapsha rapsha. Unajua mtoto wa kike ndani lazima ujue kumhendo mwanaume na ujue kujua nini thamani ya mwanaume ndani ya nyumba. Ukishakuwa mpenzi wa mtu au mke wa mtu, basi ule usistadu na uslay queen unaacha nje. Ndani ukishakuwa ndani unajiita wewe kama ni tatu tatu, kama Adija Adija, ule sijui Adi sijui ani
Kama vile ambavyo labda watu wanamjua Mkogote akiwa ndani anaitwa Freddy.
Fred, yes, akiwa ndani basi baba Freddy, nje aitwe tu Mkogoti kwa sababu ndio jina la kutafutia pesa.
Ndio.
Lakini ukileta ukogoti ndani ya nyumba, mambo yanakuwa mambo. Yaani lazima uharibu mambo.
Yanaharibika kidogo. Kwa hiyo unanimaanishia ustaa, Tanasha alikuwa analeta ustaa mpaka kwenye maisha ya kawaida kabisa ya Diamond kuitwa Nasibu.
Sitaki kulizungumzia hilo. Sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu hilo tulishalifungaga mjadala.
Comment yake ya kwamba kama yeye alikuwa haonyeshi ufundi kwa Chibu, basi uende wewe, ilifikaje kwako?
Unajua ukiachilia mbali ujamaa na Nasibu na watu wengine, mimi pia nina my page na page yangu ambayo na uhuru wa kuongea chochote kinachojisikia kuongea. Kwa hiyo yeye pia alikuwa na uhuru wa kunijibu hivi anavyotaka kunijibu. Kwa hiyo ndo raha majibizano. Nipe nikupe, nimempa kanipa, maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Umeamua kutulia kabisa, umekutuliza, amekugusa penyewe.
Kwa hiyo lile so, no, sio kwamba kugusa kwenye, kwa sababu mimi na engo hapa nikimpiga anapigika anatulia, lakini ya nini yote mwisho wa siku atabaki yule mzazi mzima na Nasibu. Umeelewa vizuri eh? Yule bado ana damu na Nasibu. Kwa hiyo nikisema niongee maneno mengine nitajishushia heshima mimi mwenyewe, nitajidharaulisha mimi mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku nitaweka bifu na Nasibu sasa. Sababu hatokubali yule mzazi mwenzie hata kama wameachana. Umeelewa vizuri? Ndio maana nikasema habari za Tanasha tena sitaki kuzungumzia, zishapitaga. Yeah.
Sema kwa nime au unaongea na Tanasha?
Ila tunaongea, tuko fresh. Yeah, naongea na Tanasha.
Kweli? Mbali na kwamba acha.
Naongea na Tanasha.
Sema kwa nilivyo notice ni kama vile ukaribu wa Tanasha na Diamond ni mdogo sana. Kwa hiyo inamnyima Diamond kuwa na nafasi na mtoto wake Abdul Junior, Naseeb Junior.
Nasib. Sijajua. Unajua mtu unapokuwa na hasira una uamuzi wa kufanya chochote kile unachojisikia kufanya. Ila sijajua kama bado anaongea ama haongei kwa kweli. Kwa hilo ila mimi mpambe Nuksi sijui naongea naye.
Ila wewe mpambe nuksi unaongea naye.
Na nimeanza kuongea naye juzi tu hapa.
Alikwambia nini?
Amna no, tunachat kawaida.
Nasikia yupo kwenye mahusiano bwana, make alifanyiwa interview na mzazi Will Tuva. Akasema I'm in a relationship already.
Sijajua.
Ana mpenzi kimapenzi.
Ya yote tu zile zinakuwa tarhambe, wenyewe watu wa mjini wanasema tarhambe, na zile amsha amsha rapsha rapsha tu za hapa na pale, katika hali yule ex wako aone.
Ndio.
Unajua zile rusha roho za mapenzi ndio hizo tunaziita. Pengine hana hata mpenzi. Umeelewa vizuri? Katika hali ya tulimuona Zari alikuwa na King Bai. Kumbe hakuna King Bai wala King Bozi. Mambo yalikuwa tu meupe meusi, basi ili mradi tu mtu arushike roho. Kwa hiyo kama anaye hewara maisha mema, kama ana pia anarusha roho, ndio changamoto ya wasanii.
Hapo umemuongelea Zari. Kwani Zari na Chibu wamerudiana au nani?
Hawajarudiana. Hawajarudiana bado.
Mbona posting zimerudi Juma, zimerudi au ndio ilikuwa kumuumiza Tanasha?
Posting za nani? Posting za nani?
Zako wewe.
Mimi kumposti Zari? Mimi na uhuru wa kumposti mtu.
Twende taratibu. Una uhuru wa kumposti mtu yoyote, lakini Zari ulimfungiaga vioo.
Yeah.
Imekuwaje?
Kwa sababu unajua mimi niko hivi. Mimi na ule ushabiki damu, sinaga ushabiki maandazi.
Ndio.
Mimi yote atakayemzingua Diamond basi na mimi nalivaa lile bifu kwa njia moja ama nyingine. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo Zari alikuwa anamzingua Nasibu kweli.
Kwa hiyo ilikuwa haina sababu ya mimi kuanza kumposti Zari. Wa kazi gani? Wakati Nasibu ana mahusiano mengine. Nikimposti Zari, Nasibu yupo na Tanasha, Tanasha akiona ananichukuliaje mimi? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni bora nifungane naye vioo. Ndio ilikuwa hivyo, ndio nia yangu. Tanasha kaachana na Nasibu, siwezi kumposti Tanasha mimi kwenye peji yangu. Yeye atakayekuja anamchukuliaje mimi?
Sasa kwa sasa hivi si hamna mtu, maana Chibu amesema yeye sasa hivi mtu wa ibada.
Yupo single kabisa, jimbo lipo wazi. Kijana yuko anafanya tu mazoezi, mpenzi wake gym.
Acha. Sasa hivi ndio unamchapa kwa Zari Tanasha tena unamchapa. Wewe si unampenda Tanasha? Unamchapa Tanasha, unamchapa mapozi fulani amekaa Chibu mwenyewe kana anarudi. Sasa wewe umeamua kutumia nafasi ile ya kumpiga Tanasha kwa kumposti Zari. Ndio watu wanavyosema.
Siwezi kumposti Tanasha. Kwa nini nimposti kwenye Tanasha? Umeelewa vizuri? Mimi lazima nimposti mtu ambaye anajisikia kuposti.
Chibu sikasema hawana ugomvi.
Hawana ndio ugomvi.
Kwa nini usimposti?
Kwa nini lazima?
Sio lazima. Yaani kwa nini muda huu ambako Chibu na Tanasha wameachana, wewe ukamsema Tanasha mara alikuwa sio viuno vya kingoni, mara ilikuwa vile, alafu ndo muda huo unampiga Zari na ukimposti siku hizi Zari unavyompamba hapa. Zari mtoto msafi, anajua malezi, mwanamke moja, mwanamke mbili. Sasa hivi unaposti mpaka watu ambao wamezaa na vitambi. Unasema jamani Zari aliwezaje? Yaani kila kitu sasa hivi ni Zari. Bana vipi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mimi ni asubuhi naweza nikaamka asubuhi nikisema leo naamka na danzo, basi danzo mwanzo mwisho. Yaani danzo mwanzo mwisho nitakusifia wewe, lakini kesho nikisema leo nakusiliba, siku yako kukusiliba nakusema mbona nilifanya interview sehemu alipokosea basi nilimpa ya kwake, nilimsuza huyo Zari pia. Kwa hiyo mimi sipendi ule ushabiki wa kusema eti sasa hata kama mtu anakosea basi nimkumbatie tu basi mradi anakosea. Nguvu hiyo kaipata Diamond peke yake kwangu.
Na hapo sasa ndo nakuja kwenye engo ya kwamba sasa hivi Diamond na Zari wanaongea fresh, hawana noma.
Kabisa.
So tunaweza tukategemea pia kuona watoto wanakuja zetu.
Hilo liko wazi. Lazima waje kwa baba yao. Lazima waje.
Bwana ukatudanganya bwana. Oh, kwenye nani finali ya Teleza na Teza anakuja Zari. Hivi wewe unatuchukuliaje Juma?
Sasa nikwambie kitu kimoja, we na hii mipaka iliyofungwa, mindege yote iliyofungwa huko, wewe Zari anapana ungo au?
Yaani ukituambia sisi tunaamini.
Sasa ile sinogesha nayo anashindwa kujiongeza.
Wewe mtangazaji unajua wewe ni kioo cha jamii sasa hivi.
Hapa tunaongea nje ya utangazaji. Hapa tunaongea Juma kama Juma.
Ulivyopost mimi nilichukulia kama mtangazaji.
Hapana, sijaongea kwenye radio mimi, wala sijaweka kwenye page ya Wasafi TV au Wasafi FM. Nimeweka kwenye page yangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kile nilichokisema usikichukulie poa.
Ndio maana sijachukulia poa mpaka ikafikia level nikakiamini.
Wewe ungechekecha sasa. Bwana, mbona ndege zenyewe hazitui? Huyo Zari anakuja na staili gani? Ungejiongeza basi ungepata jibu.
Nzuri sana. Bana, kitu kingine nilipanga nikuulize ni kuhusiana na okay. Juzi tumekutana, maana sasa hivi ni mtangazaji, tumekutana na stories za tuzo za BET. Sijui unazifahamu, maana unafanya kitu.
BET naziona, sizifahamu.
Rayvanny ndo msanii pekee ambaye anamiliki tuzo hiyo hapa Tanzania.
Ni kweli.
Bwana, zimetoka kipengele cha International Actor, hakuna jina la East Africa. Kama mtangazaji una maoni gani?
Kwangu mimi naona sio picha nzuri kwenye manini ya mziki, sio picha nzuri kwa sababu kwanza sijui yani sijui nisemaje, haki ya Mungu. Watu wanatakiwa wapendane. Moja, chuki hizi. Wenzetu Nigeria wanapendana sana. Umeelewa eh? Wana mapenzi ya kweli na ndio maana watu wanasogea sana. Yaani wakimpushi mtu wanampushi mtu kisawasawa. Yaani ndio maana sisi huku chuki, roho mbaya na vigenge chungu mzima, utaenda wapi? Sio nzuri kwa Tanzania kila siku kwa kichwa cha mwendawazimu. Sio nzuri kwangu mimi, sio nzuri.
Kwa hiyo naamini
Kwa hiyo kwa Rayvanny bado kushikilia bendera, kwangu mimi nafurahi kwa sababu hajatokea mwingine.
Chibu mwenyewe hajafua dafu.
Sawa, lakini ipo siku ndo dream yake yeye kuchukua, naye atakuwepo pale, ndio ndoto yake, na inshallah atakuwepo pale.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu.
Juma, turudi kwenye umbea make mziki na masuala ya matuzo ufahamu kabisa.
Sijui mwenzangu ananivuruga tu.
Unakuvuruga kweli. Bana, juzi nimekutana na story ya Shilole bwana na Baba Levo. Oh, Baba Levo anakuja anakula shishi food pale bwana, watu wanasema alipi, umeona bwana. Kwenye ngoma kamtaja Shilole, sijui ana mimba ya Kadinda, nikaona Uchebe katutumka. Takuja kumshtaki mtu, mshtaki mambo hayo bwana. Nikasema Juma, Wewe vipi, unasemaje?
Sasa Uchebe naye anajitutumua nini naye?
Hataki mke wake atajwe kwenye ngoma, wewe uone hilo?
Si msanii yule, msanii, na kama msanii yule Uchebe anatakiwa avumilie tu, apige moyo konde kwa njia moja ama nyingine.
Kwa hiyo
Kakubali kwenda kuoa msanii, basi avumilie. Yeye Shishi ana ndugu zake na ndugu na jamaa. Baba Levo mshikaji wake wa siku nyingi, ana matani naye, ana vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye astahimili tu. Umeelewa vizuri? Yeye kama anataka kuwa mume basi awe mume kwa mipaka yake. Ikifika muda wa kazi asiongozane na mke wake, kwa sababu akiongozana na mke wake atapata jakaroho. Umeelewa vizuri? Mke atabaki kuwa mke kwa sababu Shishi anampenda Uchebe na anamheshimu Uchebe, basi ibaki hivyo. Sasa hao akileta masuala ya kuweka mipaka baina ya Shishi na wasanii wenzake, atamweka kwenye fungu baya mwenzie, kwa sababu ile ndio kazi yake, inampatia riziki na maisha yanaenda. Umeelewa vizuri?
nakuelewa.
Na wale ndio watu wanampa support hata kwenye biashara yake ya chakula. Kwa hiyo akisema oh sijui hivi, sitaki anitaje, sijui akitaka kufanya nini, leo kamwambia Baba Levo, kesho atamwambia huyu, kesho watasema jamani, haya mke wa mtu, haya kaa na mumeo sasa, tajaneni nyie ndani.
Lakini anasema hivi pia Baba Levo anaenda kula sana bure pale Shishi Food.
Kula bure hiyo kawaida, kupeana company kawaida. Wewe unajuaje kabla hujamuoa wewe, labda Baba Levo kamsaidia sana Shishi. Wewe sijui analipa fadhila. Hakuna chanzo cha kuwa sababu.
Kweli.
Hakuna. Kwa Baba Levo labda pale kuna kitu ana nini alishamsaidia sana, kwa hiyo Shishi analipa fadhila, wewe hujui. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Bana, nadhani Uchebe atakuwa kidogo ameelewa, right? Ah! Bana. Juzi niliona Queen Darleen ameposti picha yuko na Isba. Nielewe vizuri hapo. Akasema Isba wangu peke yangu. Wake wakati kwenye wimbo alisemaga atumiliki wawili wili. Bana, kwani mke mkubwa ameachwa au nini?
Mke mkubwa yupo. Yupo bado. Yupo, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo zile zinakuwa tu tarhambe, kila mtu anavutia kwake.
Maana naona na nyinyi mlishuka bana.
Raha, nikwambie kitu kimoja, raha ya ukewenza majibishano.
Jamani, mke mwingine yuko wapi?
Asikwambie mkewenza eti mmekaa tu mnapendana na nini, hamtodumu. Sasa Darleen na mke mwenzie watadumu. Watadumu kwa sababu ya zile tarhambe. Kila mtu bwana anajiona mimi special kwangu. Kila akifika huko anajiona mimi sasa ndo special. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vile ndio inatakiwa. Kwa hiyo Darleen yeye anajua kunogesha penzi lake, ndoa yake ikae vipi. Yale yote maneno tu. Mke mkubwa yupo.
Hapa sasa itabidi tusimame kidogo, ambaye unataka kuniambia Queen Darleen na mke mwenza hawapatani paka na panya?
Hawapatani ndio. Sasa tunaficha nini jamani?
Ah bwana.
Tupate mwisho tupate dhambi.
Ah Juma.
Hawapatani, hawaelewani. Hakuna hata mtu anayepatana mwenzake. Wewe ushaona wamesha komentiana, kupostiana. Hawaelewani, vijembe mwanzo mwisho, yani kama Israeli mule ndani.
Shida Isba Records.
Hakuna shida Isba Record bwana. Raha ya ukewenza kujibishana bwana.
Ah, ina maana lakini kwenye maisha ya kawaida wana tu.
Hakunaga ukewenza. Hakuna chawana, vita vita.
Acha.
Toa mguu niweke mguu.
Ah.
Kumbe je?
Bando kumbe ndo sababu ambayo Queen Darleen katiwa mimba huku huku nasikia pia mke mkubwa imetiki.
Alianza mke mkubwa.
Ah.
Mke mkubwa ndo alianza kupata.
Ina maana Queen Darleen na wakati anaolewa mke mkubwa ana mimba.
Alishaolewa, mimba alipata juzi kati tu hapo.
Mke mkubwa kana wewe sintani unaingiaje ingiaje kisembe akajitia mimba.
Lakini mke mkubwa sio kama afanya kusudi. Mke mkubwa
Ah, sio kusudi, si baraka za ndoa.
baraka za ndoa zile. Kwa hiyo labda unajua kila kitu siku nyingi labda mwanamke mkubwa hajawahi kupataga mimba, umenielewa vizuri. Darleen kaja pale na mitetemeko tetemeko. Unajua mwingine zile yale mawazo yanamfanya yamnyong'onyeshe, mwingine mawazo ananenepa. Labda zile stress za bwana kuwa kwa bi mdogo, yeye zimempa baraka za kupata mimba.
Tengeneza kila kitu.
Ujuzi ndio maana raha kwa wawili. Wewe ukipalamia kabati, mimi napalamia feni.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na mke mkubwa pia hampatani?
Mimi na mkubwa tunaongea vibaya mno.
Acha.
Tunaongea vibaya mno.
Sasa basi wewe na wewe utakuwa Yuda.
Sasa mimi sio Yuda, mimi si mbea.
Ah, unataka kuchukua na madini ya huku.
Nikichukua madini ya huku nikichanganya na ya huku napata story, maisha yanaendelea.
Mimba ya bi mkubwa ina miezi mingapi?
Mimba bi mkubwa nasikia, sijaonana naye, nasikia imeharibika.
Ah, Juma.
Ninavyosikia kwa waja imeharibika.
Na ya dada yetu nani?
Ipo inadumu, inadunda tu. Ndio maana sasa huyu huku sasa ana tarhambe kidogo, ana kashikashi.
Si unajua tena.
Tunabidi tuongee na Queen Darleen anachokitumia.
Darleen kiboko yule.
Ya nini?
Darleen. Unajua unaangalia mwenzako wapi kateleza, wapi kaanguka, wapi kadondoka. Fika pale, chukua mchanga, ule mchanga utumie kazi. Umeelewa vizuri? Kautumie vizuri.
Ina maana Darleen ndele sana.
Sio ndele, yaani ule mchanga unaweza kuutumia kitandani na mumeo.
Mchanga.
Mumeo ule mchanga.
Bana. Haya mambo ya unaweka kwenye kisosi haya. Mchanga watumiaje mchanga?
Mchanga una matumizi mengi.
Acha.
Ile jasho kwa sababu si akidondoka ule jasho kanyaga hivi unyayo ule unakuwa una nini nini naita nini? Nini?
Nini?
Subiri nikikumbuka jina nitakwambia. Kuna jina moja la Kiswahili. Ukishachukua ule mchanga, ule mchanga, mchanga wa mke mwenzio, ule mchanga ule unaenda kumsingia bwana kule ndani.
Mchanga wa mume. Kumsingia ndo nini?
Yaani kama mnasema kufanya massage.
Unamfanyia massage na mchanga wa mke mwenzie alipokanyaga.
Bwana pia unajua wanaume wengi ni ngumu sana, adimu sana umkute mwanaume ana nini, ana miguu yake iko soft. Wengine wanakuwa na magaga, wengine wanakuwa na nini.
Sasa miguu ya soft, mtoto wa kiume inakuwaje soft bwana?
Umeona sasa? Sasa ule mchanga ule unaochukua kidogo, unaochanganyia kidogo tu, unauchukua na asali unaweka.
Mchanga wa mke mwenza. Ndio.
Ukishachukua na asali unaweka na maji ya uvuguvugu, unaufuta mguu huku unachukua na kitambaa kile.
We. Jamani.
Sasa haba hilo utatokaje?
Staki mimi jamani. Mimi sitaki jamani.
Haba kama hivyo, utundu tu, wizi wizi tu. Darleen mwizi.
Mambo nyinyi mmejifunzia wapi? Kigoma?
Kigoma mwisho wa reli, ushaambiwa mwisho wa reli. Wazani Tanga pekee yao, Tanga si jina tu lile.
Mula.
Tanga jina lile.
Ila Kigoma nakuja, alafu Kigoma tuna kona ya Kongo.
Kigoma mwisho wa matatizo. Na mix sasa basi ushaelewa.
Bwana. Na simu za deals zinaingia. Kwa hiyo unataka kuniambia sio tu nguvu ya kwenye bed na inayomsumbua Isba.
Unaweza ukatumia nguvu nyingi kitandani lakini mwanaume asikuelewe. Kitu gani unafanya? Lakini vile madeko madeko, utundu utundu jikoni.
Ba kudeka kwenye wengo ya kudeka dadangu nani anadeka?
Umeona shughuli hiyo? Umeona shughuli hiyo? Kuna vitu mwanaume alikuwa hapati, mfano hai vile Darleen anamposti sana mume wake. Labda mume ndo alikuwa anapenda vile.
Sasa unaweza kukuta yule anaposti lakini sio staki hivyo kama Darleen. Kwa hiyo wengi hawaoni.
Ndio mume anapenda vile labda
Kwa hiyo mume anataka, kwa hiyo unataka kuniambia mume amefuata ustar kwa Darleen.
apati hajafuata ustaa. Mume pale kazidiwa. Kwa sababu kama anataka ustaa, mwanaume yule alikuwa na Darleen sasa hivi si mwaka wangapi? Wana miaka si 5 ya uchumba. Ana mke mkubwa huku na Darleen mchumba.
Kwa hiyo Darleen alianza kama mchepuko.
Sasa kumbe alikuwa kama mchepuko. Sasa ustaa angeutaka sasa angeshapata. Mbona alikuwa anapostiwaga kipindi kile? Lakini watu wako hawamjui.
Juma bwana unanifungua ubongo bwana. Unanifungua sana ubongo katika hili.
Pia hivyo.
Kwa hiyo
Amia Kigoma achana na Tanga.
sasa niambie mimi au mke wangu naambie, maana mwanamke si ndio inabidi awe Mtanga? Ami mtu wa Kigoma.
Wewe ndio utafute sasa wa Kigoma sio wa Tanga.
Nitapata, nitajitahidi. Nitajitahidi kupata manyema.
Manyema.
Hatari tupu humo. Feti eh? Anyways, tarehe 19 kuna issue gani haswa? Maana naona tu I am Zuchu Julai 18.
Sijajua. Yaani bado halijazungumziwa hilo. Kwa hiyo mimi sio msemaji sasa wa WCB. Kwa hiyo ukiniambia mimi itakuwa umenionea. Wacha wenyewe waseme, sisi wengine tutafuata nyuma. Ndio tutakuja kulizungumzia baadaye. Tushajua ukweli.
Basi. Ba Rayvanny ana shida gani? Mara afute page nini yake, ana unfollow watu, kama unfollow. Kwanza ndoa ipo ya Rayvanny yule mchumba wake?
Hamna ndoa. Magabrite matupu.
Hawaishi pamoja.
Kuishi sijajua, toka amerudiana sijajua. Sijajua. Sijajua kama wanaishi pamoja. Lakini namuona tu Rayvanny yuko busy na mambo yake na shughuli zake. Rayvanny ni msanii bwana. Kwa ana vitu vingi anatakiwa afanye.
Sema pale Rayvanny unajua amefika pale, yule mtoto bwana, mtoto wa Kitanga yule bwana. Kwanza huyo naye anaonekana madikodiko wenyewe.
Usiangalie jumbile nje bwana wewe.
Rayvanny wewe, Rayvanny na ustaa wake anakutana na wanawake wangapi katulia pale.
Mwanamke analia yule vibaya mno.
Ndio alichompendea labda Rayvanny mwanamke kulia.
Sio kulia kwamba analia nini, akiachwa anaomba misamaha yo kama yote. Analia vibaya mno. Unamuona Rayvanny wewe chizi yule.
Na Rayvanny anampenda ndio maana yuko naye, kwa sababu kama kwa mfano mimi kama mwanaume, kama
Ndio tushazaa, umejishusha nitakukatalia.
Chibu kaachana na wanawake wangapi bwana?
Umeomba msamaha?
Si ndio?
Umeomba msamaha? Nani kaomba msamaha Chibu?
Sijui mimi.
Sasa kumbe kwa hiyo yule pale hajamuomba msamaha, ina maana kama ameomba msamaha atarudi. Rayvanny ana roho, ana nafsi.
Lakini sikapenda kwa sababu huwezi kuomba msamaha tu kwa.
Hakuna vya kupendana bwana, ingekuwa kupendana sasa hivi tushashuhudia mambo mengine. Mbona mwaka wangapi? Bado anachunguzana, anachunguzana, anataka kuvumbua nini? Sali nyingine.
Kwa Juma, wewe unataka kuniambia yule mwanamke wako wa Kizanzibari ambaye ilibidi umuoe mwezi huu. Hivi ilikuwa mwezi huu sijui mwezi wa nane, ushaachana naye kwa sababu huwezi kukaa na mwanamke kwa muda mrefu.
Basi corona ilizuia. Corona ikiisha na naoa.
Kuzuia nini?
Ndio.
Wewe unakumbuka mwaka jana uliniambia utaoa.
Corona
Na mimba?
ipo, mtoto kashazaliwa
Sasa hapo mimba haipo maana yake. Mimba wa kiume wa kike?
wa kike.
Anaitwa
Useless.
Yusrat Juma. Staki mimi.
Mtamuona kwenye 40.
Kuna 40.
Zanzibar huko.
Si ulisema kwa Madangote wewe?
Na Zanzibar mama akasema tupande boti kidogo tusafiri.
Bana sasa sisi wa Mbeya mnatunyima nafasi.
Si mtakuja?
Nafasi yetu ipo.
Ipo kama kawaida.
Nasrat. Bana usilisahau hili jina, unaweza kuja kuuliza kwenye interview nyingine ukasema mwana hawa.
So Uslat, useless.
Yusrat. Bana. Linamaanisha nini?
Ni vitabu vya Kiarabu huko. Wenyewe kwao ndo wamempa.
Kwa Wazanzibari. Bana kwani mkeo anaitwa nani?
Nini? Siwezi kumtaja sasa hizi.
Mposti basi hata kidogo.
Sisubutu.
Kumbe wewe mwenyewe.
Wamnyodoe. Siwezi we.
Unaogopa watamsema.
Sasa.